You know, ukitumia kitu inaitwa bangi inaongeza kitu inaitwa joto. Ukitumia dawa za kulevya inaongeza joto. So ukifika pale unasikia unataka na unataka na unataka na unaendelea. So hata wanaume wa saba wakikuja hautasikia kitu. Juu watu wakiona, watu wengi wakiona ukiomba, watu wengine watakupa majina, watu wengi watakudharau. So mi niliamua kutake that decision juu sikuwahi taka kuona ati familia yangu inadhalilishwa ati juu ya mama yangu. So mi niliamua ni take responsibility ya mama yangu juu singetaka mtu aongelelee vibaya about my family.
Ni aje mama?
Poa.
Uko salama?
Mm-hmm.
Hey, una smile na tu dimples, eh?
Asante.
Unakaa fiti.
Asante.
Unajua hivyo?
Mm-hmm.
Lini uliambiwa mara ya mwisho unapendwa?
Mwaka iliyopita.
Mwaka iliyopita.
Mm-hmm.
Ulikuwa kwenye mahusiano?
Eh.
Ulikuwa na mpenzi?
Eh.
Na sai?
Sai sina.
Mama, saizi unaweza kuwa umefikisha miaka kaa ngapi hivi approximately?
Niko 21.
21.
Eh.
Unajua nilisikia story yako nikashtuka kidogo. Mtu akakuuliza saizi body count yako ni ngapi, unaweza mwambia ni ngapi?
Hata siwezi jua ni wangapi. Juu kwa siku nilikuwa nalala more than wanaume sita.
Kwa siku?
Eh.
Okay. We, all right. Karibu sana kwenye stori zetu. Mi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa, mama, uweze kutuambia umetoka mtaa gani, au kwa majina kwanza ni nani, umetoka mtaa gani, umelelewa wapi, ndio mambo ikuja kuharibika. Karibu.
Kwa majina yangu yote naitwa Lucy Wanjiku Mburu. Nimezaliwa mtaa inaitwa Warbagon, lakini kulelewa nimelelewa Subukia, kaunti ya Nakuru, Subukia.
Nakuru, Subukia.
Yes.
Kwa sasa mama unafanya nini?
For now mimi ni house girl.
Okay. Umekuwa street?
Eh, nimekuwa kwa street kabla niandikwe kwa nikuwe house girl. Ni vitu zilinipush sana nikaona tu ni yani maisha ikakuwa ngumu, mambo ikakuwa mengi, mateso ikakuwa mengi kwa maisha, so nika decide niandikwe house girl.
Uliamua upate hii kidogo lakini yenye iko safi.
Yes.
Okay. I want your story somebody to learn from it, eh? Manake kuna watu hawezi taka kufanya kazi ya nyumba. Wewe uliwahi fikiria unaweza fanya kazi ya nyumba?
Sikuwahi fikiria, lakini mateso yenye nilipitia kwa street ndio ilifanya mimi nikaona hata heri kazi ya nyumba.
Okay.
Yes.
Alright. So mama, tueleze kwa familia mko wangapi, we ni wangapi, na maisha pale home ukiwa mdogo ilikuwaje?
Okay, my mother alikuwa anakunywa, ananiachia watoto. Mimi ndio nilikuwa nachukua majukumu ya kulea watoto wetu. So mimi wa sita juu sisi ni wa saba. So mimi ndio nilikuwa nachukua majukumu pale nyumbani ya kulea watoto. Hata sometimes najipata mimi ndio nalipa nyumba yetu, mimi ndio nashughulikia watoto venye wataamka waende shule. Juu mimi nilifika grade 4. Sikusoma. Juu ni venye maisha ilitupeleka. Juu mama yangu alikuwa anakunywa, anakuja na wanaume kwa nyumba. Hata sometimes sasa ilibidi kuna siku ametoka kwa nyumba, ameenda kama mwezi mzima. Ndio sasa mimi nikaanza kuchukua majukumu. Mimi nilitoka tu kwa nyumba, nikaenda kwa town, nikapata mama fulani nikiwa na miaka 14 hapo, miaka 15. Nikaenda nikatafuta mama fulani, nilikuwa namuoshea, ilikuwa club, nilikuwa namuoshea huko chini, namuoshea matambla hivyo. Namuoshea matambla, chenye tu nitapata naenda na Nanunua supper, kama ni lunch, tunakula na watoto wetu na maisha inasonga.
Wakati huu mamako mzazi alikuwa wapi?
Alikuwa kwa pombe zake tu huko na wanaume wake.
Na wakati ukiingia pale, kabla uweze kuingia pale klabu, hebu tueleze shule kulikuwaje ndio ukuje kuamua, manze, acha niache shule, nifikie grade 4 na niache?
Mimi kunine, unajua mama yangu alikuwa anakunywa, anakuja na different, anakuja na wanaume different different hivi. So kuna time alikuja na mwanaume kwa nyumba, akaniambia nilale naye, mimi nikakataa. Kukataa ndio nikawasukumanisha na huko kwa kitanda, mimi nikatoroka nikaenda kulala kwa jirani. So asubuhi sikurudi nyumbani. Niliamka asubuhi, nikaenda nikaomba lift mpaka Nakuru. Nikaenda mahali panaitwa Star. Sasa hapo ndio nilikuwa nalala kwa vibanda. Kama nalala kwa vibanda, ndio nikapatana na msichana fulani. Akaniuliza, "Unaweza taka kazi?" Nikamwambia, "Ee, naweza taka kazi." So huyo msichana akanichukua, akanipeleka kwake, akanisafisha, akanipea ka dress fulani hivi kafupi. Ndio sasa akanionyesha street venye ziko, akanionyesha venye kazi inaenda, venye unaongea na watu, venye unaongea yani na mteja. So my first day kupatana na mwanaume, alinionyesha venye mtu unafanya. So akaniambia, "You can," sasa mi si nikaanza sasa kupiga street line pia mimi. So siku yangu ya kwanza nilipatana na mteja, tukaongea vizuri, tukaongea bei na tukasikizana. Tukaenda pale kwa room. Kitu yenye ilinishangaza sana, niliwapata ni wawili kwa room.
Mara yako ya kwanza kuingia street?
Yes.
Kwani ulijua wewe ni mgeni?
Sijui, sidhani, but maybe ni watu tu wa area, but sijui, sidhani.
Umepata ni wanaume wawili kwa nyumba?
Nimepatana na wanaume wawili. Hao wanaume, kuna mwenye alinienda na mbele, juu unajua tuliingia akafunga mlango. So kuna, na wakaniambia nikileta, walikuwa mpaka na kisu. Kaniambia, "Wewe ukileta fujo, mimi nitakuua na tutakuacha hapa. So ni ufanye venye sisi tunataka, ufanye sisi venye tunataka." So mi ikabidi tu nifanye venye wanataka.
Na hii wakati nikuulize, tukirudi nyuma kidogo, kwenye mahusiano, labda ulikuwa ushaikuwa na mwanaume, labda ile ya kubreak virginity kama ungali mdogo, ama ilikuwaje, ama ndio ilikuwa wakati wako wa kwanza?
Ilikuwa wakati wangu wa kwanza.
Mara yako ya kwanza umekutana na wanaume wawili ambao wanaenda kubreak virginity, ilikuwaje?
Ilikuwa uchungu na ilikuwa uchungu tu sana. Juu unajua kuna mwenye aliniingia mbele na kuna mwenye aliniingia nyuma.
Da. Na saa hiyo walikuwa wamekwambia wanakupea pesa ngapi?
Tulikuwa tumeagree na huyo jamaa ananipea 500 na si usiku mzima. 500.
Per shot.
Yes.
Kwa shot moja. Hii room anakupeleka ni room yenye mlikuwa mnajua ama hukuwa unaijua hiyo?
Sikuwa najua juu mimi unajua ni mara ya kwanza pale kwa street, so ni kwa mgeni mgeni hivi. So nikiambiwa kitu nafuata juu sijui kitu. Unaona? So yeye alinipeleka mahali yeye anajua.
Wakati huo wanatumia kinga ama hawana kinga?
Hawana kinga.
Wakakuingia hivyo raw? Wanapotoka wakikuacha, ulienda kuambiaje beshte yako mwenye alikuja kukuintroduce kwa street? Ulienda kumwambiaje?
Hata ilibidi tu, nilikuwa na kabambe, ilibidi tu nimpigie simu anikujie juu hata kutembea sikuwa naweza kutembea. Akaniambia pole sana, sikujua, you know. Akaniambia pole pole mingi pale, lakini juu sikuwa na la kufanya, siwezi rudi nyumbani na pale nyumbani pia bado kuna mateso. So ikabidi tu nivumilie. So akakuwa anaenda kazini, anaenda yeye anajiuza, anarudi juu sasa unaona imekuwa maumivu, so alinipea time nipone.
Na mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja juu yeye ndiye alinichukua kutoka kwa barabara, nilikuwa nalala kwa kibanda.
Okay.
Yes.
Na hii wakati, hii pesa ambayo unapata, hii 500 ulipewa wakati hao wanaume walimaliza kazi yao?
Walinipea. Walizieka tu, walizirusha tu hapo hivyo kwa kitanda.
Hii 500 ulikuja ukampea rafiki yako ama sasa ilikuwaje? Hii 500 unaenda kuitumiaje?
Nilimwambia wajanipea.
Oh,
So nikachukua hiyo pesa nikatumia dada yangu mwenye ananifuata. Juu alikuwa ananipigia simu ananiambia bado nyumbani ni mashida, bado mama anakunywa, bado yani mashida shida hivi. So nilikuwa namsaidia. Juu mimi ndio nilikuwa majukumu yote pale nyumbani. Sasa kama mama yeye anatoka asubuhi anarudi usiku, maybe amekunywa, ashughulikie watoto, yani she don't care kama watoto wako njaa, hajali.
Na wakati huo wewe unawaambia unafanya kazi gani?
Siwaambii kazi yenye nafanya, nawaambia tu nafanya kazi ya hoteli. Juu jua wale ni watoto wajui kitu, so hata ukiweza waeleza hawezi elewa.
Ah, yeah, sure. Naam, wakati ulikuja ukapona, kwanza ulipelekwa hospitali ukafanyiwa check up, ile mambo ya inaitwangwa swab ama inaitwangwaje ile ya kudili na wasichana inaitwa swab, something of that sort. Ulienda ukachukuliwa madawa ama uliponaje?
Nilichukuliwa madawa na nikadungwa mashindano. Hata nilipewa dawa za kuzuia ukimwi.
Oh, zile PrEP.
Yes.
Okay. Naam, wakati ulikuja ukapona, ulianzia wapi tena sasa?
Ilibidi tu nirudi hapo hapo juu sijui pengine.
Lakini unarudi ukiwa
Nikiwa sawa.
Na uko rada.
Eh.
Unarudi pale kwa street tu. Sasa hiyo unapiga luku yako, unapigaje sasa ukiingia pale?
Nilikuwa tu navaa kama kinyasa ama ka short, ka nguo kafupi hivi, ka nguo kama aba ama na tubuta ama slippers. Na kakibeti kangu pale.
So tuseme mwanaume amekuja, wewe ulikuwa una signal aje mwanaume ama wanakuonaje? Hebu tuambie pale kwa street kunaendangaje ndio upate customer? Kumbuka kwamba ungali mgeni, ungali mpya pale.
Okay, mnapanga tu laini kama kawaida, mnapanga laini. So kuna mwanaume atakuja awaangalie nyinyi wote. So kuna mmoja wenyu atampendeza. So atamkuta. Muongee, atakuambia unakaa vizuri, arushe vibe zake, akuambie unauza pesa ngapi, mwambie bei. Hivyo kama utaingia kwa gari yake, muende mshughulike huko mbele. Yes.
Wakati huu unatumia chochote, kinywaji, maybe madawa, ulikuwa unatumia nini ndio iweze kupea ile psyche ya kuweza kukaa pale kwa street?
Bangi, sigara, chave ya kuweka hapa, dawa za kulevya, hakuna kitu sijatumia.
Hiyo unatumia tu ndio iweze kupea nguvu ya kuweza kukaa pale.
Pale huwezi enda ukiwa sober juu, hauwezi enda ukiwa sober juu unapatana na watu tofauti, alafu unapatana na watu yani mtu mwenye haujui utaanzaje, alafu pia unahisi aibu but hauna otherwise, unahisi aibu. So ndio ujihisi lazima utumie kitu. Unajua ukivuta bangi, bangi inakuonyesha hakuna kitu kikubwa unaona. Ukitumia madawa ya kulevya hakuna kitu kubwa unaona. Yes, so utaenda hapo tu, you know, utaenda ukiwa mtu mwingine.
Yeah, huyu si wewe, huyu ni mtu mwingine tofauti. Lakini wakati ulikuwa una withdraw, ukishatoka kwa ile madawa, umepumzika, uko peke yako, ulikuwa unahisi aje?
Nilikuwa nahisi vibaya, nilikuwa nahisi niko na stress juu nikikumbuka pale nyumbani ni mimi tegemeo, nikikumbuka mimi ndio kila kitu, nikikumbuka ati watoto wetu ni mimi wanategemea, ninahisi vibaya sana. Ninahisi sina mtu naeza lilia, nahisi na kwa side ya mama yangu hakuna mtu mwenye naeza ita ati anisaidie, wote walituacha. Yes. So, yani maisha mangumu sana. Juu unaona mimi ni mtoto na bado nalea watoto. Unaona? Imebidi mimi niharibu mwili wangu ili nisaidie watoto wetu. Unaona? Yes.
Da. Wakati huo mama nyumbani, ukiuliza sister yako mama anaendeleaje, alipunguza, manake ulikuja ukaniambia kwamba mama alizidi kuzaa watoto tena sana.
Alizidi kuzaa, anazaa na hata saa hii tunaongea na wewe, ako na mtoto wa miaka 2 na bado ako na mimba. Na ni mimi bado tegemeo, mimi ndio nambuyia nguo za watoto kutoka pale maternity, mimi ndio nitalipa maternity fee hiyo yake.
Yaani mimi ndio tegemeo pale.
Na anajiuliza unafanya nini?
Hata she don't care. Mi hiyo ndio kitu yenye naweza sema. Hajali, hata hajai uliza niko wapi, hajai uliza ni nini nafanya, hajai jiuliza.
Da. Turudi hapa kwa beshte yako. Sasa mlikuwa mnasaidiana, mlianza kusaidiana kulipa bills ama ilikuwa inaendaje sasa pale kwa street? Juu umeanza kukomaa kwa street, umeanza kuenda na wanaume mpaka ifikie level unaenda na wanaume sita. Pale nyumbani kwanza mkiwa na beshte yako, mlianza kushare bills ama ilikuwa inaendaje?
Ndio, tulikuwa tuna share bills. Kama nimepata 1,000, nampatia kitu kama 300. Hiyo 300, mimi nilikuwa naeka 300. Ndio ikifika mwisho wa mwezi, tulikuwa tunabuy shopping kama ni ya chakula, tunalipa once and for all, kama nyumba hivi tunalipa mwezi, chakula ya mwezi, unaona? So kwa mwezi nilikuwa nampatia 8,000. Ndio kama nimepata 1,000, kama nimepata 1,000, 500 natuma nyumbani. Haya, 200 mi nabaki nayo yangu mwenyewe na 300 ninampatia yeye mwenyewe. Yes.
No. Ndio ikuje ifike level kwamba, ndio ikuje ifike, poleni kwa sound inasumbua kiasi, lakini taendelea. Ndio ikuje ifike level ya kwamba umeanza kwenda mpaka na wanaume sita, umeanza kwenda na wanaume watano kwa usiku mmoja. Ilikuwa inafikia level gani ndio iweze kufika pale? Ulianza ku upgrade aje? Kumbuka kwanza, mtu wa kwanza kupatana naye haikuwa mtu mmoja, ilikuwa watu wawili. Nini kilichokupea motisha kwanza sasa kwenda na wanaume wengi?
Unaweza pata mtu amekuja, hakuwa anataka, unajua, saa watu wengi ni watu mwenye anakuja alafu aende, unaona? So hamtalala usiku mzima. So unapata kuna mtu amekuja, anataka tu shot mbili aende. Mwingine akuje shot tatu aende. Unaona? Kuna mwingine atakuja mlale naye mpaka asubuhi.
Aha. Yes. So tuseme mtu mmoja amekuja kwa usiku, umeenda na watu kama watatu. Target yako kwa usiku mmoja ilikuwanga pesa ngapi?
Nilikuwa na 4,000. Yes,
target. Na ilikuwa inafika?
Ilikuwa ni pesa yenye ni tuseme ningepata nyingi na nyingi na nyingi sana. Nilikuwa 4,000. Na hiyo time nimelala na wanaume kama sita hivi.
Da. Ndio upate 4,000. Mara yako ya kwanza kupata pesa mingi ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa hiyo 5,000. Hiyo ndio ilikuwa pesa yangu mingi sana nilipata.
Wakati huo ulienda na wanaume wangapi?
Nilienda na wanaume saba.
Kwani wanaume saba? Mwili wako wewe ungali mdogo. Ulikuwa unajaribu aje? Ulikuwa unapata wapi nguvu ya kwenda na wanaume saba?
Ulikuwa unapata nguvu. Kuna, you know, ukitumia kitu inaitwa bangi, inaongeza kitu inaitwa joto. Ukitumia dawa za kulevya inaongeza joto. So ukifika pale, unasikia unataka na unataka na unataka na unaendelea. So hata wanaume wa saba wakikuja, hautasikia kitu.
Kwani kuna wakati ulikuwa unatumia mpaka madawa za kuongeza nini, Viagra?
Hapana, sijaitumia Viagra, but bangi pia inakaa kama Viagra hiyo yenye unasema. Juu kuna mtu akivuta inamletea joto. Joto, kama mimi sasa nikivuta bangi inaniletea joto. Joto, yani ile joto mpaka ninawaka, nikikuguza tu hivi unasikia huyu mtu ni moto. Yani badala yangu wewe unihudumie, mimi ndio nitakuhudumia.
Na sasa kwa hiyo usiku tuseme utavuta bangi ngapi ndio uende na wanaume kama sita, saba?
Rizla mbili.
Hiyo ndio nini sasa?
Hiyo ni miti mbili. Kuna tudogo, tunatoshana tu hivi hivi. Sasa tuwili, tumiti tuwili, kama sigara mbili. Hivyo.
Kwa usiku utatumia bangi mbili?
Ama kama pombe, ama dawa ya kulevya, na kujidunga, unajidunga. Either bangi, sikuwa nachanganya. Either bangi ama dawa ya kujidunga.
Hii kujidunga ni gani? Cocaine?
Yes.
Kuna ya kuvuta, kuna hii ya kuvuta iko kwa karatasi tu kidogo unavuta. Kuna ingine unafunga kamba unajidunga kwa mshipa.
So ni either utumie bangi ama utumie cocaine.
Ya kujidunga.
Na hii ya kujidunga haikuwa na madhara kwa mwili yako?
Ilikuwa nayo juu nikikosa nilikuwa natetemeka.
Mama, tunaongelea story ukiwa na miaka ngapi that time?
Nilikuwa na sasa ndio nilikuwa na fika 15, 16.
15, 16.
Yes.
Na hii yote nani anakupea hizi madawa?
Si nanunua.
Hapa street ndio unanunua?
Juu unajua kwa street hakuna kitu unaweza kosa. You know, you have a connection za mapedi, tunaitananga mapedi. Sasa kuna tuseme uko na namba yake ama upate dem mwenzako hapo mwenye pia anajiuza, umwambie nataka kitu fulani, nataka bange, nataka kama dawa hivi. Kwambia nitakupea mtu mpigie ama alete. So unaona unampea zake pesa, wewe unabaki na dawa.
Umeenda na wanaume watano ama wanaume sita na kila mtu amebarikiwa kivyake. Huku unahisi maumivu sometimes, huyu amepita kiwango fulani, huyu ako na unaelewa chenye nasema. Huyu ameumbwa hivi, huyu ameumbwa hivi. Unajua wanaume tumeumbwa maumbile tofauti tofauti. So ulikuwa unakutana na vitu vya ajabu sana.
Nilikuwa nakutana na vitu vya ajabu, but kitu cha kushangaza sijaipata ati naumia. Siku yenye ni mimi nishaumia ni siku fulani nilipatana na mwanaume akaniambia ataniweka huku chini, atanikunywisha pombe na pusi.
Hey. Alikwambia ati?
Aweke, unaelewa ile mzinga ya chupa, aweke ndani yako uvute.
Hey, watoto walale, watoto walale. Wazazi, watoto mbali, earphones karibu. Unasema mwanaume alikuambia ufanye nini?
Aweke ile chupa ya pombe pale, mimi nivute. Kuna venye msichana anavuta, ni kama unakaa kama unanyonya matiti. Si unaelewa venye mtoto ananyonya matiti? Sasa wewe unanyonya na kuma.
Wewe, wewe, wewe. Pasta wanasikiza. Pasta, hello. Unasema mzinga ya Gilbey's mzima, mwanaume anakuambia?
Yeah, anakuambia panua miguu, anakuwekea huko ndani.
So hii ni kumaanisha nini? Mbona afanya hivyo?
Hiyo ndio furaha yake. Kama hivyo ndivyo unajua wewe unakula pesa yake. So mbona usifanye venye anataka?
Eh?
Mbona usifanye venye anataka sana kupatia pesa yake? Mbona usifanye venye yeye anataka? Utafanya, you need that money. So you have to do chenye anakuambia.
We. What ladies are going outside here to make money. Hiyo wakati amekuambia ni pesa ngapi anakupea?
Unajua pale kwa street ukipata tuseme mtu mnaenda na yeye kwa siku moja na amekupea pesa nyingi sana ni 3,000. Yeah. So tulikuwa tumeagree na yeye ananipatia 3,500, akaniongeza 500.
Na hiyo usiku amekuja na mzinga ya Gilbey's.
Ndio.
Sasa mbona akuweke mzinga na mbona asicheze na mchezo wa kawaida? Mchezo wa soka.
Atacheza na hiyo mchezo wa kawaida, umdale, umfanye, umlaid, ufanye nini nini. Kama ni nyuma akukule, kama ni mbele, zote. Na arudi akurushe. Kama ni kuna mwingine hata atakwambia anataka uvute sigara na huku chini. Wewe ushaisikia hivyo?
Mbona akuambia uvute sigara na huku chini? Hiyo ni fetish yake ama nini?
Kama hivyo, kama kuna mtu atakaa hivi akuchukue na aende kukunyongea kwake ama aende kukufanyia madhara na asikupe pesa, huyo atakosa kukuambia ufanye, akose kukuwekea mzinga. You know, men kama akipata demu huko kwa street, she don't care.
Maybe upatane na mtu mzuri, lakini you never know kenye mtu anafikiria, venye mtu amekupangia, huwezi jua. Na ukishaingia na mtu kwa room, hauwezi kataa chenye msha agree na venye ama msha agree pesa, amu agree kenye anaenda kukufanyia. We unafikiria it is normal way.
Turudi hapa kwenye ulikuwa unaishi. Naam, umeanza kupata pesa, umeanza kushika 3,000, 4,000, 5,000. Je, ulikuwa unatoka sometimes unaenda kutembelea wadogo wako nyumbani ama kazi yako ilikuwa ni kuwatumia pesa tu?
Nilikuwa naenda kutembea, but nilikuwa naenda juu nilikuwa najua mama yangu hashindangi nyumbani. So nilikuwa naenda kutembea, nawaonyesha venye niko na furaha, but ndani yangu niko na machozi, niko na kilio, niko na yani niko na uchungu ndani yangu. Juu I know kenye napitia through, nione wako happy, wako sawa, nione ati walali njaa, nione ati waombi. Juu watu wengi wakiona ukiomba, watu wengine watakupa majina, watu wengi watakudharau. So mi niliamua kutake that decision juu sikuwahi taka kuona ati familia yangu inadhalilishwa ati juu ya mama yangu. So mi niliamua ni take responsibility ya mama yangu juu singetaka mtu aongelelee vibaya about my family. Yani sikutaka kabisa nisikie ati mtoto wetu anaenda kwa wenyewe aombe chakula ati juu hakuna.
Ndio sababu unajituma hapa kwa street.
Yes, ndio maana nilikuwa najituma hivyo.
Okay. Street ulikuja kutokaje ndio ukaingia kwa ndoa? Maanake uliniambia ukuja ukajikuta umeingia kwenye ndoa. Ilikuwaje?
After nimeingia kwa street, nimeona sasa mimi hapa nitakufa. So ndio nikaamua acha nitafute tu mtu mmoja. Kuna jamaa fulani alikuwa ananifatafata, ananiambia venye mimi ni mzuri, venye mimi ni mrembo, naweza wacha hiyo kazi. Mimi nikamsikiza na nikaona tunaweza jenga familia pamoja. Nikapata yeye ndio ingari ndio anajiamkia kimaisha juu hakuwa anakaa hata yeye vizuri hivo. So nikapata amerent kanyumba ka single room tu, ameachilia hapo kando mattress, na tuvyombo tu twa kupikia. So mi nikaamua wacha sasa ni settle. Huyo jamaa pia alikuwa anakunywa. Hey, nikakaa ni kama nimerudi kwa ile lifestyle ya mathe. Huyu jamaa mbeleni tulikuwa tunaendelea vizuri, anaenda anafanya kazi, anakuja, ananiambia hii ndio pesa yenye nimepata, pigia hesabu. Ninamwambia nataka tu save at least hata tukiweza tuweke tu kakazi kadogo kenye katatupea badala ya mimi kukaa hapa kwa nyumba ni save tu pesa kidogo yenye unaniletea hapa kwa nyumba niweke kanini kakazi. Lakini alienda hivyo akabadilika, akakuwa mtu mwingine, akawa anakunywa, anakuja usiku, ananipigia makelele, ananipiga. Hata kuna time nilikuwa na mimba yake, akanipiga ikatoka. So mi nikaona tena hiyo life nayo hakuna mahali inaenda.
Na ni mtu ambaye ulikuwa umepea maisha yako.
Nilikuwa nimepea maisha yangu, nilikuwa nimemwaminia, nilikuwa nimeona ni mtu mzuri, nilikuwa nimemwamini, but akanifanyia kitu sijai amini.
So ulikuwa unajikinga aje ndio? Unajua nimeshtuka sana kwamba hii process yote hukuwahi shika mimba, unakuja kushika mimba ukiwa kwa huyu jamaa. Nini kilichokufanya pale street huku unashika mimba za watu licha ya kwamba wengine walikuwa wanakutumia kavu, lakini ukakuja kushikia huyu mwanaume mimba?
Nilikuwa nimeweka family planning, shindano ya miaka 3.
Oh, ukiwa pale kwa street. So ukikuja hapa ulikuja ukaitoa?
Nikuja nikaitoa juu ukiwa kwa ndoa lazima ule mwenzako ama partner wako lazima atakwambia nizalie. Juu anaweza ona ni kama unamtumia. So nikaamua kutoa, nikuwa willing kumzalia, but juu nilikuwa naona ni mtu anajituma, but venye alinionyesha mabadiliko yake, akanionyesha mimi ni kitu bure. Nikaona hakuna mahali tunaenda. Ikabidi tu mimi nikarudi tu hospitali, nikaweka tu ingine. Yes.
Wakati ukirudi hospitali, Ulirudi ukarudi hapa street ama sasa unaenda wapi? Juu sasa kwa ndoa imekushinda, unaenda wapi?
Sasa mimi nilitafuta kazi ya house girl. Nilitafuta kazi ya house girl, nikaenda nikaandikwa.
Yenye unafanya saizi ama ingine?
Yenye nafanya saizi.
Yenye unafanya saizi?
Yes.
Kwa nini uliamua uweze kufanya kazi ya house girl na mbona usirudi pale street?
Ujue pale street kama venye nimekuambia, utapatana na watu aina nyingi. Utapatana na mtu hata mwingine maybe alikuwa na plan ya kukuua, akutoe viungo vya mwili. Utapatana na mwingine atakuchapa. Nikaona hakuna haja. Hakuna haja nipitie hiyo mateso yote. Na maybe kuna mahali nitapata elfu yangu 7, 8 ya amani. So nika decide heri tu niandikwe house girl.
Okay, ukiwa hapa street, manake unasema kwamba kuna wanaume ambao walifika mahali walikuwa wanakutumia bila kinga. Je, ukiwa hapa kwenye street ulikuwa unajiprotect aje na magonjwa? Kuna magonjwa ambayo ulikuwa unakutana nayo?
Kama infection, gonorrhea nilikuwa napatana nazo. Hata nishaigonjeka gonorrhea na nikaenda hospitali nikatibiwa. Yes.
Ilikuwa hatari?
Ilikuwa mbaya sana.
Lakini saa hiyo bado unaenda street?
Uwezi, unajua uwezi enda pale ukinuka, yani, ukijikuna kuna, uwezi enda pale. So unajipea time ndio urudi kwa street. Unajipea time ukiheal. Uzuri yule rafiki yangu alikuwa very understanding sana. So alikuwa ananipea time, tunasaidiana, alikuwa mzuri. Ni venye tu mashida zikiingia kwa mtu, unajipata tu pale street.
Wow, okay. Umekuja, umeamua utoke street, umeamua niende kufanya kazi ya nyumba. Je, ulipima hali yako ya afya, status zako ulipima ukajua niko sawa, ndio niende kufanya kazi ya nyumba?
Ndio, nilipima zote. Nilipima HIV, infection, nikatibiwa, nilikuwa nazo infection nikija. So, mimi ni mtu very social, nikashare na my boss wangu, nikamwambia niko na infection, hata kuwa sikuwa na pesa, akaniambia nitakupea pesa uende hospitali utibiwe, juu sitaki pia sisi utupee infection.
Wow, ulimfungukia?
Nilimfungukia.
Aha. Kuingia pale na kuanza kazi ya nyumba, je, ilianza kukutuliza moyo wako, mawazo? Ulikuwa unaona zile nightmare, zile maisha ya street, wakati uko kwa nyumba umeanza kufanya kazi, haukuwa una feel mazee, na feel nimefinyika kidogo, ama moyo ulianza kutulia?
Ni ukweli nilikuwa nimefinyika kidogo juu, you know, pesa yenye nilikuwa natoa pale kwa street si kama zenye na earn hapa kwa kuandikwa kwa house girl. Kitu yenye iko kwa house girl ni amani. Hakuna mateso mingi. Lakini pale kwa street, hata kama kuna pesa nyingi kidogo, kuna mateso na unaweza pitia mambo mengi na unaweza poteza maisha hata pale ukitafuta hizo pesa.
Naam. Ni nini haswa ilikutuma ukuje ufanye kazi ya house girl licha ya kwamba pesa ni chache, pesa ni kidogo? Nini ilikutuma haswa ukuje ufanye hii kazi?
Obvious, ni watoto hao wetu juu mimi ndio majukumu yote nyumbani, mimi ndio nalipa ile nyumba yenye wanakaa, mimi ndio nawapea chakula, mimi ndio nawapea pesa ya kuvaa, kununua nguo, mimi ndio natoa pesa ya shule, mimi ndio bado nilikuwa na buy uniform. Hata huyo mwingine mdogo akitaka kuingia shule, mimi ndio tu nitatoa pesa.
Saizi una earn pesa ngapi?
Saa hii ni 7,000 ninalipwa per month.
7,000 unajipangaje ndani?
Hizo 7,000 nawapatia kwa mwezi, ninawapatia 5,000. Hizo 5,000 wanalipa nyumba. Shule pale, shule ni si pesa mingi, ni kama ni free hivi. So kwa mtoto per term wanalipa 800. So wanalipa school fees pale, chakula kidogo kidogo. Juu hata huyo sister yangu mwenye ananifuata, alibidi na yeye pia aache shule. Ndio na yeye afanye aje. Alifika tu 8 akaachana na shule, lakini ni vizuri niling'ang'ana mpaka akafika 8.
So yeye na yeye akatoka nje, akawa hata saa hii akawa anafulia watu nguo. Juu mimi saa hii hapa nina earn pesa kidogo, na anafulia watu nguo ndio pia yeye aongeze kipochi, ndio aweze kama ni chakula anisaidie kusimamia chakula. Mimi na mimi niwasaidie kulipa nyumba, kulipa school fees ya watoto. Yes.
Umegawana. Yeye atafutie huku, na wewe utafutie huku, mkisanya pamoja inafikia. Mama mzazi naye anaendeleaje?
Yeye sasa nitasemaje? Yeye tu, so you know, maybe sasa mimi nimkalishe chini nimuongeleshe juu bado anakunywa, bado sometimes hata saa hii unaweza pigiwa simu uambiwe ako kwa mtaro, uambiwe yani vitu mbaya mbaya yani. Uambiwe ameokotwa kwa mtaro.
Na unasema bado ako na watoto wadogo na bado pia ako na mimba sasa.
Eh, ako na mimba sasa, na hata hivyo venye ako na mimba bado anakunywa. Bado anatumia vitu mbaya mbaya zenye mtu hafai kutumia akiwa na ujauzito.
Na hii yote mimba hamna ati baba ambaye amesimamia wale watoto, kila mtoto na babake.
Kila mtoto na baba different. Na hakuna mtu anaye nao mababa zao wasimamii, hata hao mababa zao mi sijawahi waona.
Wewe na sistako ni nani? Wewe ulikuwa na babako tofauti, sistako tofauti, ama mmezaliwa ni wangapi mmezaliwa kwa baba mmoja?
Wawili.
Yupi na yupi?
Mimi na huyo dada yangu.
Mmezaliwa kwa baba mmoja?
Eh, tumezaliwa kwa baba mmoja.
Lakini hao wengine?
Hao wengine wamezaliwa wazee tofauti.
Da. Wewe matarajio yako ukiwa mtoi, ukigrow, ukiwa shule, ulikuwa unatamania kufanya nini ambacho labda unaona kwamba labda mama aliweza kukumess ukashtukia maisha yako imeharibika?
Mimi nilikuwa natamani siku moja niwe mwalimu. Nilikuwa natamani tu nikuwe mwalimu, nikuwe na maisha mazuri, nikuwe navaa kama wale wasichana wengine, nikuwe yani nikae maisha mazuri kama wale watoto wengine. But my mother akapoteza mwelekeo, venye alipoteza mwelekeo wake akafanya hata sisi tukapoteza mwelekeo wetu. Juu mimi nilifika grade 4 hata si kusoma. Juu you see hata hakuwa anashughulika na sisi, alikuwa tu anaenda yeye kukunywa zake, hakuwa anajali kenye tunakula. You know, siku hizi watoto wana understand sana. Juu mtoto anaweza ona kitu lakini asikuambie. So mi ilibidi tu nichukue majukumu kama mtoto mkubwa.
Unasikiaje ukiona mademu wa saizi yako wako na wanasoma, wanatutubag, wanatoka shule, wanatoka kampo, wengine maybe wanajilipia bill zao, maybe maisha iko sawa. Wewe unahisi aje ukiona wale wasichana wa rika lako mambo yao inateremka vizuri, lakini yako inaenda kombo?
Ninajihisi vibaya, ninajihisi ni kama dunia haikuumbwa kama yangu. Najihisi heri singezaliwa, najihisi heri singeletwa kwa hii ulimwengu wa shida. Juu ulimwengu wangu ni wa shida sana, sana, sana. Ninajihisi, hata kuna time nimetry kujinyonga. Yes, nilitry kujitoa uhai. Nikaambia God, God, juu wewe ulikuwa na reason mimi nizaliwe, najua pia, najua uko na mambo mazuri umenipangia. Yes.
Wow. Yeah, Mungu ako na mpango mwema na maisha yako, right? Na Mungu anakupenda jinsi ulivyo. You should not give up about that, okay? Naam, kwa sasa ni future yako unaipangia nini?
Mimi kitu yenye mimi napangia future yangu nipate kazi nzuri ama niweke kazi nzuri yenye itanilea na ilee watoto wetu. Na wasome, hata huyo mwenye amefika 8 nikiweza, Mungu anisaidie nimpeleke high school asome aendelee. Ndio wasijirudishe ama mtu ajijudge kama venye mimi najijudge. Mtu asome, amalize, ajitengelezee maisha yake. Mimi na mimi nikuwe na maisha mazuri, nikuwe na kazi nzuri, wakuwe nao wanaishi vizuri. Ujue mimi nikifanikiwa pia wao ni kama wamefanikiwa.
Unataka kuona wapi mama mzazi siku ambazo zinakuja?
Ninataka kumwona ametulia tu mahali, ameacha pombe, ako na furaha, ameacha kutegemea wanaume.
Yaani na yeye ameacha pombe. Juu kitu yenye nimenotice, wanaume wana take advantage sana. Juu akikupata uko na watoto tuseme maybe watatu, atakuchanganya changanya hivi kidogo, ujipate tena uko na mtoto wa nne. Tena upatane na mwingine akuchanganye changanye hivi, ujipate uko na mtoto wa tano. So nizuie. Juu hiyo ni kama ni shida inamfanya azae zae hivyo. Juu ikiweza kuwa mimi niko na pesa na niko na uwezo wa kumpa chochote chenye anataka, kumweka maisha mazuri. Anaweza stop kukunywa, anaweza stop kuzaazaa watoto ovyo ovyo. Yes.
Wow. Mama, kuna wakati ambao maybe ushaifika ukafikia mahali umeishiwa pesa, kamshahara kamekatika, ukafikiria kwamba hey, manzee, na feel nirudi street. Ushaifikia ile level?
Eh, nishaifikia hiyo level. Alafu kitu ya kushangaza sana, bado pale nyumbani wananiambia hatujakula siku mbili. Ninaumia sana nikisikia hawajakula. Wananiambia hata caretaker alikuwa hapa, alikuwa anataka kufunga nyumba. Na kamshahara kangu naona kamechelewa. Alafu huwezi pale kwenda kuitisha boss na kifua. Because you need that job. So kuna time ilifika mimi nikasema, guy, mimi kama hivi ndio maisha itanipeleka, itabidi tu nirudi kwa street, but Mungu na yeye ni mzuri, sijarudi. Yes.
Umesimamia wale wadogo wako wote hawajaenda street kama venye nyinyi mlienda street, mnajaribu kuwa control ndio wasijaribu kuingia street pia?
Wananisikiza sana sana, wananisikizanga sana. Hata mimi nawaeleza vibaya. Juu mimi ninachukua pale majukumu, sioni haja ya kuenda pale kwa street. Juu mimi ndio niingie kwa street hakukuwa na otherwise. Juu saa hii kuna mtu anawalipia nyumba na ndio mimi, kuna mtu anawapea pesa walipe school fees. Na kuna huyo mwingine mwenye amenifuata, alimaliza class 8. Sasa na yeye anafuafua nguo ndio analeta cha ya kukula. Na sometimes hata nikipata pesa mingi ama sometimes hata najinyima nawatumia hizo 7,000 zote ndio wabuy mpaka chakula. Juu kuna sometimes ataniambia mimi hii wiki sijapata kazi, so naomba tu unisaidie. Inabidi tu nimtumie pesa yote ndio wabuy mpaka chakula. Juu mimi pale nakula hapo kwa nyumba, kuoga naoga hapo. So nabidi tu namtumia pesa yote.
Bosi wa kwako anajua life ambayo umepitia ndani?
Hajajua.
Niko sure leo atajua. Ako mahali anakuwatch na kwa kweli alifanya kitu kubwa sana kuweza kukuokoa na kukubali kwamba uweze kufanya naye kazi, na niko sure kwamba kwa sasa unapokaa pale moyo wako umeanza kutulia, at least umeanza, madawa ya kulevya uliacha, hivyo vyote uliacha, mwili umeanza kutulia ama?
Ndiyo, mwili umeanza kutulia, akili inatulia kidogo kidogo, but yani mwili kama ikifika ni madawa ya kulevya, mwili umetulia, niko sawa, situmii chochote kwa saa hii.
Okay. Wow. Ni nini lengo lako kuu kuweza kututafuta ukuje tuweze tusikize story yako?
Story yangu mimi nilikuwa nataka nisaidike. Kama ni kazi nipate nzuri, kama ni yani watu wanisaidie. Niache kustruggle sana. Niache yani juu nimebeba kamba kubwa, niko na watoto sita nyuma yangu wananitegemea mimi. Na pia hata mama ananitegemea mimi, na sasa tunaelekea wanane juu pia mama ako na mimba. Yes.
Da, sawa. So ushaifikiria maybe juu uliweza kuacha shule, ushaifikiria labda uingie zile ambazo ni tertiary courses, zile ambazo ni ndasemaje, zile courses kama za kushuka, cherehani, zile tailoring. Ushaifikiria kuweza kufanya courses kama zile?
Ndiyo, lakini sijaipata uwezo wa kuingia juu pesa yangu nikipata yote ni kama inaenda kwa familia yangu.
Ungetamani siku moja mtu akapatikana?
Natamani sana tena zaidi, tena zaidi, natamani kushuka, napenda kushuka na moyo wangu wote.
Wow. Asante sana sis. Kitu cha kwanza ni kuulize, unampenda Mungu?
Ninampenda tena sana, mi namlilia kila siku, ninamuomba na ni Mungu amesikia maombi yangu kupatana na nyinyi.
Oh, da. Tales family, you people mnajulikana nyinyi.
Kwa mazuri yenu mnajulikana, and this soul imewakujia nyinyi. Team Kenya, Team Gulf, Team Diaspora. Huyu ni msichana aliamua kuachana na street na akaamua aweze kufanya ile kazi ya nyumba. Na ndio anafanya kwa sasa. So leo hii anatafuta mtu ambaye atamsaidia, labda ni kumsaidia wadogo wake waende shule, labda ni kumsaidia aweze kupata masomo ya ususi, itakuwa nzuri tena sana. The other time niliuliza watu ambao tunaweza shirikiana, we can just hire a house somewhere, tunaweza hire a shop ama to hire a place whereby tunaweza weka all our equipments and tuseme ni aje ama demu ako akitrain hapa. Huyu demu akitoka hapa ametrainiwa, akienda kule nje anapata lishe lake la kila siku. Do you have a heart of doing this? Are you outside there and you feel that you umeweza kutaka kupartner? Unaweza ni DM mkaa tuweze kupartner, tuweze kutengeneza one of the big salon and a big vinyozi ambazo tunaweza saidia wasichana. Tuweke one of the best college na tuite walimu. Niko na walimu wengi sana ambao wako pending, wanangojea tu kuweza kusikia kwamba Titus aliweza kuanzisha ule mradi. Niko sure kwamba team diaspora mnanisikia, wale ambao mnaweza taka tu partnership itakuwa nzuri tena sana, ili tuweze kutengeneza one of the big school ya kuweza kusaidia wanadada kutoka street wanakuja hapa, sio Nairobi peke yake, watoke Nakuru, Mombasa, Kenya, kila kona wanakuja tu wanapiga masomo, wakimaliza masomo tunawatafutia kitu wanafanya, na kwa kweli tutakuwa tunasaidia wengi kuweza kutoka kwa street. Kama leo hii dada yetu tunapomsikia, itakuwa nzuri tena sana tukiweza kumsaidia angalau aweze kupata masomo na kuweza kumsaidia wale wadogo wake. Mbona unalilia wadogo wako sana, haujililii wewe mwenyewe?
Juu wadogo wangu nawapenda sana, wadogo wangu. Nawapenda tu sana. Juu kama si wao, mimi singeingia kwa street. Maybe ningeenda nitafute, unajua hata hiyo 7,000 inanitosha mimi peke yangu inanitosha. Lakini juu hao wadogo wangu unapata wananitegemea mimi, lazima niwalilie. Juu pia mimi najililia, lakini kwanza wao sana, juu wao ndio wanateseka.
Wow, amazing, amazing. Na asante sana to your boss, mahali alipo, mahali anawatch clip, God namsalute, aliweza kukuokoa na bila shaka umeweza kufikia Tales Family. Acha tuweze kusikia nao watakufikisha wapi. Ikiwezekana uende shule, mama, all the best. Ikiwezekana umepata mtu akuweze kusaidia wale wadogo wako, all the best. Sawa sawa. Mama, tukimaliza, kwa sasa kuna mahali ambapo unashiriki kanisa?
Naendanga kanisa. Naendanga Catholic. Naendanga kanisa.
Basi shikilia kanisa. Mungu ndio kila kitu. Sawa sawa. Kwa sasa unafikiria, saizi sitaki uweze kufikiria kitu chochote kuhusiana na mapenzi ama kuhusiana na ndoa. Ungali mdogo sana, miaka 21, ungali mdogo sana. Kumbuka kuna wenzako wadogo wengi sana wako nyuma yako. Kwa sasa fikiria jinsi utajijenga, ujijenge maisha na ujenge wale wadogo wako. Time yako ya kuoleka ikifika, we wish you all the best. Sawa sawa. Kwa sasa umeweka family planning?
Ndio, nimeweka.
All right. Thank you. Nataka hao watu wangu waweze kubariki kwa njia moja au nyingine. Tupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
0757 31 31 96, italeta Lucy Mburu ama Lucy Wanjiku Mburu.
Rudia tena.
0757 31 31 96.
Unasema italeta Lucy
Mburu.
Lucy Mburu.
Yes.
Asante sana Lucy kwa kushare story yako na sisi. Pole sana kwa yale ambayo ulipitia ndani na pole sana kwa yale ambayo unapitia ndani kwa sasa. Mungu yuko nawe na Mungu ako upande wako. Bila shaka kufikia Tales Family, usifikirie iko tu hapa Kenya peke yake, iko across the world. Sisi tumefika kila pembe, mahali Mkenya yeyote yupo, mahali Mtanzania, Muganda, Mwafrika, mahali yeyote wapo, wanasikiza stori yako, na bila shaka niko sure kuna mtu ambaye leo hii ataenda kusimama na wewe kwenye safari yako. Sawa sawa, usi give up, kaza kamba, right? Asante sana Lucy kwa kuweza kushare story yako na sisi. To my viewers, it has been amazing story kuweza kusikiza dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati.
As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Imekuwa story yake. Kama uko na anything towards her, mbariki. Na kama uko na any information ama uko na story unataka kuweza kushare more on that, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Asanteni sana watu wangu kwa kuweza kumsikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii stori yake Lucy tumeifikia tamati. All the way from Nakuru County, Subukia. Kwa heri.